Tayari lakini zimekaa mbili mbili.
Wale kwa Mkapa hawatoki.
Maneno tena hayo. Ila nyinyi mshachezea.
Kwambiaje kwa Mkapa watu hawatoki.
Ila mlitamba.
Yaani mshazoea kwamba yani kule huku mnapigwa na huku mnapigwa, ndo kawaida yenu yani.
Sasa ndo
Au uongo? Eh?
Kwa hiyo leo umeamua kunijengea kisa Simba mko wawili au?
hamna kwa Mkapa Simba tu.
Sio tuko wawili.
Ijayo hiyo utaona.
Tarehe 19 uhakika.
Mbili zinakuwa nne sasa kwa Mkapa.
We wale wanakuja kupasuka.
Wajomba warefu, vichwa vile mjomba.
3-1.
Oh.
Odi odi.
Karibu.
Karibu bwana. Karibuni sana.
Karibu. Karibu sana. Shikamoo kaka. Shikamoo kaka.
Jambo.
Jambo.
Karibuni.
Asante.
Sasa shikamoni.
Marahaba. Karibu.
Karibu.
Tuletea mgeni leo.
Umeona hao ni kaka zangu hawa. Hao wote hawa ni kaka zangu.
Karibu sana.
Jamani, shikamoni.
Kwa hiyo kaka zangu, huyu ndo huyu shemeji yenu ndo ambaye ndo tukawaletea. Unaona? Huyu ndo shemeji.
Shemeji yetu. Si jambo la kushukuru sana.
Ndio.
Sasa mbona shemeji mwenyewe anakuja ana hata zawadi zawadi, hata kifurushi hana.
Shemeji.
Shemeji, unajua sijui nyie utaratibu wenu ukoje, kwa hiyo sijajua, labda mnaweza mkaniambia.
Utaratibu wa huku kwetu yani. Si utaratibu wa huku kwetu, lazima mtoto wa kike alipiwe mahari ndio umchukue. Huwezi ukamchukua hivi hivi tu, lazima alipiwe mahari ndio umchukue.
Ndio.
Wewe ulikuwa umejipangaje?
Sasa kwanza mimi kwa kabila langu ni Mlihiswaki. Nashukuru kujua nyie mna utaratibu huo, lakini sisi mwanaume ndo analipiwa mali. Mwanaume ndo analipiwa mali kwa sababu huyu ataenda tu nyumbani kukaa, umeona, atakaa tu, ambaye mimi ndo nitakuwa nafanya kazi namlisha. Yeye ni kwa ajili ya kutunza familia, ndio maana anatoa mali kwa mila zetu. Lakini mila zetu mwanamke ndo anatoa, yani kama nyie, manake huku leo hii nimekuja kupata nini? Mali.
Yaani kwa hiyo sisi tutoe mali tukulipie wewe na dada yetu mchukue.
Ndo
Sasa unaona inawezekana? Dada yetu tunakupa na mahali tena tukupe wewe tena.
Na mali tukupe
Ndio maana nimesema sisi Walihiswaki huwa ndo tunaolipiwa mali, yaani mwanamke ndo analipa mali kwetu, kwa sababu huyu ataenda nyumbani kukaa tu, mimi ndo ninatunza familia, yaani kichwa cha familia ndo kina nani. Hata hivi nilimwambia kwanza, katika uchumba wetu haruhusiwi, yani siruhusiwi kumpa chochote kwenye uchumba wetu.
Unasikia kijana?
Naam.
Tukukatishe tu mdomo, kiukweli haitowezekana kama ni hivi. Sisi tutazidi kubaki na dada yetu hapa.
Kama wewe kulipa mahari haiwezekani, basi tutabaki na ndugu yetu.
Basi. Tusiongee maneno mengi sana. Haiwezekani tu.
Itakuwa ngumu.
Sasa kaka zangu, mkiniambia kwamba eti haiwezekani na sisi ndo tunapendana, hauoni kwamba mnamnyima huyu haki ya kuwa na mimi?
Lakini kaka mimi nampenda.
Wewe kama alipie mahari, akikulipia mahari sisi hatuna tabu.
Alipie mali ya kuchukua sasa, utakupenda unataka uende bure.
Ananipenda, yani tunapendana
Wewe vipi?
Nampenda. Jamani, lakini mimi nampenda.
Unampenda kitu gani? Si atoe mali sasa kuchukua, atakupenda kupenda hivi hivi.
sisi kwetu kaka, nimekuambia sisi ndo tunalipiwa mali.
Na sisi sasa utaratibu wetu ndio huo.
Mimi siwezi nikatoa mali. Mimi siwezi nikatoa mali kwa sababu kwetu watanishangaa. Kwanza nitatengwa na kijiji. Haiwezekani. Kweli.
Nikikaa na nyie mimi nitajiua.
Umeona?
Ndio, lazima nijiue.
Umeona? Umeona?
Mtoto unachekesha kweli. Kwa hiyo jiue kisa huyu hapa mwanaume au?
Ndio, nimempenda kutoka moyoni mwanaume wangu huyu. Nimeanza naye.
Kwa hiyo ndo nataka kuchukue bure.
Nimeanza naye mapenzi kuanzia
Nipenda.
Yeye mpaka unafika hapo amekukuta hivyo, wewe umekaa bure.
utotoni.
Mpaka wewe uende bure hivyo.
Ananipenda jamani. Tuacheni, tuacheni, eh?
Sikia kijana, tusiongee sana, wewe nenda naye. Sisi tushakuruhusu nenda naye.
Kama mmeamua yenu hivyo, hamtaki kufuata utaratibu, basi nendeni.
Si ameamua yeye akasema atajiua, nenda naye. Ondokeni, hataki kuwaona tena, mnasubiri nini?
Si mmeshaamua yenu, hamtaki kufuata utaratibu, basi nendeni.
Jamani, tetenya huku.
Ondokeni basi, mbona wagumu kuelewa nyie?
Haya.
Tuondoke.
Kijana, acha dharau kijana.
Pole. Nimemchukua bure. Pole.
Haya bwana.
Safari njema kijana.
Wewe mchukue bure bwana. Haya bwana, wewe nini nendeni bwana.
Jamani we.
Huyo akili zake ziko sawa kweli?
Haiko sawa. Ndio mimi mchukue bure.
Ah, huyo atarudi mwenyewe.
Wow.
Unaona?
Asante. Nashukuru mke wangu, naomba niongee na shemeji. Naomba niongee na shemeji. Naomba msamaha.
Halo.
Shemeji. Shemeji, mimi naomba msamaha. Shemeji, tangu nilikuja siku ile.
Kuja hapo sasa hivi ndo mimi nimepata mimba.
Ah, wewe ndio umepata mimba.
Naomba nisamehe, mali nakuja kutoa mali, mimi natoa shemeji yangu, nisamehe.
Kwa hiyo mdogo wetu eti
Naam.
kwa hiyo mdogo wetu kageuka kuwa mwanaume au?
Hapana shemeji, hapana, mimi mali nakuja kutoa. Nisameheni tu, nisameheni.
Shemeji, samahani, mali nakuja kutoa mimi, nielewa.
Hmm? Ah, si tulikwambia lakini toa mahali utaki.
Kwa hiyo shemeji, nikija
Nikitoa mali mimba itaenda kwa mke wangu.
Hiyo mimba itatoka, ukitoa mahali mimba inatoka.
basi sawa.
Ah, haina shida.
Haya.
Mke wangu amesema nikitoa mali mimba itakuja kwako. Ii. Naenda kutoa mali.
Usilie basi mume wangu.
Haya.
Jikaze. Jikaze. Jikaze jamani.